Best shows ever.
Hello guys, ni Ajeni, hope mko fiti, hope mnaendelea poa kabisa. Mimi nasema by the way niko fiti, namshukuru Mwenyezi Mungu by the way. Kama kawa kama dawa, kitu cha kwanza ni unajua ukifika hapa hivi una make sure umetuma kale ka emoji, umetuma kale ka emoji una hii emoji nitafanya emoji inafuatisha kale ka comment safi kabisa, maana hiyo ka comment safi ndio kanafanya nijue kama kweli wewe ni mwana family ama wewe ni hater, kama wale watu wengine wenye wanakuja hapa kila time wakishinda wakitutusi wakisema wara oh. Na kitu kingine ni una make sure umesubscribe, na ukisubscribe usahau kutana notification bell so that nikipost content ya mapema kabisa unakuwa mtu wa mapema. YouTube inakunotify, unakimbia hapo unapata umbea ama chai ya mapema kabisa kama kawa kama dawa. So leo hivi mnaona pia niko hapa na ndugu yangu, na venye tuko hapa hivi by then mapito ametoka kupitia hapa hivi, maana leo tumeweza kuwa na interview ambayo ime reveal vitu mingi tena sana, lakini si unajua lazima hiyo chai niwapatie na hiyo hondo niwapatie, lakini before niwapatie hiyo hondo, wacha kidogo awasalimie kidogo. Salimia watu.
Watu mko aje? Natumai mnaendelea vizuri. Wote ambao mko kwa hii nyumba ya bradhangu, najua mmebarikiwa na mnaendelea vizuri.
Mwambie huku kwangu chai inakuwa mingi.
Huko chai ni mingi sana, sijui kuna vitu anaitanga ni kubusi.
Kubus.
Kubusi sijui na nini na nini, anakuambianga mkae chini. Najua uko na mingi sana pale. By the way, ya mimi ndo first born, yeye ndo second born. Wanaotufuata ni wasichana watatu.
Sharon.
Wale wanapiga mdomo hapo, waendelee kupiga mdomo. Shauri yenu kitawaramba.
So guys, bana tuko hapa hivi bana, usione kama tunafurahia hivi eti maybe tuko na ile ufuraha ama upendo ya kabisa, hapana. Ni venye pia mimi ukiona nacheka nafurahia juu bro, by the way, juu sasa tuko poa, tunaelewana, tunafanya nini, tunapiga story, tunakumbushana vitu mingi. Sasa that's why nacheka, lakini kuna vitu ambazo bro alikuwa amewaambia kuwa kuna siku atakuja na watolee siri kubwa ambayo ilikuwa imejihiden. Na kweli mimi naweza sema kama kweli venye alikuwa ameahidi, leo ndio imekuwa siku ambayo yeye mwenyewe alikuwa akuja afanye nini, aweke kila kitu wazi. So leo hii amerauka kwangu sana asubuhi, tumeshinda naye kwangu, tumekaa, nimepika kachai, then nimwambia kwangu kuna kwanga chai mingi, umekunywa, lakini hujasema asanti.
Ile chai ya huko nimekunywa.
So tukapiga story, lakini akatafuta Levina, akamwambia Levina amtafutie nani? Amtafutie Farida, kuwa kuna mambo ambayo anataka kuyaweka sawa sawa na anataka kuyaweka kweli. So kweli Farida ameweza kukuja na tumeweza kuwa paenda pale kwa interview, tumeongea mengi sana. Maana brother yangu yeye anasema kuwa yeye saizi anataka ajioshe achane na Farida kabisa, lakini sharti yenye anataka ni kuwa wamrudishie kila kitu chenye yeye aligharamika kwa harusi amba ndoa yenye alikuwa amefunga na Farida. Kama naongea uongo unipige kofi.
Ni kweli.
So ikawa pale mambo mingi pale imejireveal. Brother yangu akasema kuwa yeye tendo kubwa yenye anafanya anataka kuwa na Farida ni kuwa Farida mimba ambayo alikuwa nayo haikuwa ya kwake, na ambapo kitu ambacho ndio kimevunja rekodi. Na hapa mimi mwenyewe penye nipo katikati, na kweli nimeshindwa kweli ambacho nini kinaendelea ama nini ambacho kiko hapa, ama nani anasema ukweli ama nani anasema uongo, cause imereveal pale kuwa mimba ambayo Farida alikuwa nayo ni mimba yake nani, Jay. Sasa kama anasema ukweli uongo ama anasema ukweli, pia naomba ufanye nini, uambie kweli umesema kuwa mimba yenye Farida ako nayo ni ya nani?
Mimba ilikuwa ni ya Jay, na Jay alikuja akaniambia, bro, mimi nimeona nimekukosea na kuna gharama mingi umeenda, nataka nikueleze kila kitu.
Kila kitu.
Akanitafuta na akaniambia naomba unisamee. Mimi Farida hii mimba ako nayo ni yangu, nimemtia mimba wakati tulilala yeye. Baada ya wiki moja alianza sijui kutapika nini, na Farida akamuita akamwambia usiambie Shedi, wache kuwe kama D, ukimwambia atanitoka, na kuna kitu nataka wapi pale kwake.
Okay. So kweli hivyo ndiye ameweza pale hivyo akasema ukweli wote pale kwa Levin, mbele ya Levin, mbele ya umati. Hata Levin atawapostia na mtashuhudia. So Levin amehakupigia Jay na Jay kweli akakuja, na Jay anasema kuwa yeye ni vitu mingi amekuwa kuwa ameficha, na kuwa Farida alikuwa amemficha pia vitu mingi, lakini kuwa anasema kweli mimba ni ya kwake na Farida alifanya kutoa mtoto wake. So Jay amebaki pale akiclaim kuwa anataka mtoto wa kwake. Sasa hapo ndio Farida ameanza vurugu na akaanza kuvuruga wawili wakiwa na Jay, ikawa ni vita mingi sana zenye zimefikia paka hata watu wakaweza kuja, na Levin akafanya nini? Akaweza kuend ile interview pale. Hivyo ndio mtaweza kupata ukweli wote pale kwa Levin, vile kila kitu kimeenda. Mimi hapa nimekuja tu kuwapatia chai tu na update tu kiasi. So mimi nawapenda, lakini hivyo ndio hali halisi jinsi ilivyo. Mambo yamechemka kwa kweli. Mimi nasema usilolijua ni sawa sawa na usiku wa giza, na mimi hakuna siku tena nitatetea mtu. Nimeishi kutetea Farida, kumbe ni Ni mnyama mwenye ameficha, ni simba ameficha makucha.
Ni mnyamburiko wa unajua kuna mnyamburiko wa vitenzi, lakini huu ni mnyamburiko wa wanaume.
Yeah. So mimi by the way, mimi sitajaji kabla sijajua ukweli mtupu, ukweli full, lakini ukweli wote ukiweza kujua na ukiweza kujitokeza juu ya Martha Vurugu na tujajua ukweli wote, nitaweza pia mimi kuletea update, lakini kupata full venye kila kitu imeenda ni pale kwa Levyne, hapo ndio mtapata ukweli wote. Sina mengi ya kuwazawadi ila kuwapatia tu shukrani kwa ile support mnanipatia kama wana family na zile advice mnanipatia. Na kama kawa before utoke hapa hivi una make sure umesubscribe, na ukisubscribe usisahau kutana notification bell. Na tukimalizia siku yetu tunasemangaje? Always